Nesi!
Hali ya mgonjwa ni mbaya sana, anahitaji kuonana na Daktari Bunji.
Mwakalindi, kamwite Bunji.
Ina maana huwezi kufanya chochote mpaka huyo daktari wenu? Eh? Nakuuliza. Na kama huwezi kufanya kazi yako, kwa nini uko hapa?
Hali ya mgonjwa ni mbaya, naomba tumpe.
Nisikilize wewe, nisikilize. Huu ndo wakati wa kuonesha ukomavu wako wa akili. Kuna muda inabidi ule na adui sahani moja ili uweze kuishi.
Tunazidi kupoteza muda, au hali yake itakuwa mbaya sana, tutampoteza. Mwasheni kwenye chumba cha matibabu. Twende, twende haraka, twende, twende.
Samahani, naomba yuko mikono salama, sawa, sijali.
Giza limetanda, tunahitaji nuru. Usiku na mchana, tunahitaji uhuru. Tusaidie.
Dokta, hali yake inaendeleaje?
Mama. Mimi nitakuwa mwazi. Hali yake sio mbaya wala sio nzuri, kwa sababu kisu ambacho ameweza kuchoma upande wa kulia kimeingia ndani zaidi na kimeweza kugusa bandama. Na kama mnavyojua hospitali yetu haina vifaa vya kutosha. Kwa kitu pekee ambacho naweza kuwashauri ni kumpeleka hospitali kubwa, ili kama bandama limeathiriwa zaidi basi aweze kufanyiwa matibabu ya haraka iwezekanavyo.
Ugwe. Unataka kuniambia baba yangu hawezi kupona kwa sababu ya bandama?
Kwa taaluma yangu ningeweza kumsaidia, lakini kama nilivyokuambia hospitali yetu haina vifaa vya kutosha. Mwamposa, bandama ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu, haitakiwi kuguswa wala kuchezewa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama unataka babako apone, kesho asubuhi na mapema mchukue peleka hospitali kubwa.
Giza limetanda.